Sasa haya ninayokuambia ya rekodi kwenye diary yako, tunamwomba Mungu yasitokee.
Amina.
Mimi sio yule mtu wa kulazimisha vitu vitokee ili watu waone na waseme mimi ni nabii. Hapana.
Hapana.
Mimi si nabii.
Amen.
Mimi ni muonaji.
Amina.
Mimi sitabiri
Yes.
kwamba yatokee mabaya. Hapana.
Amen.
Nasema nilichoambiwa na Yesu na nilichokiona.
Amina.
Yesu atusaidie sana.
Amina sana.
Narudia tena, Yesu atusaidie sana.
Amina.
Kwa hiyo mwaka unaweza ukawa mwepesi, lakini vilio vikawa ni vingi.
Oh yes.
Na Mungu wetu aishie milele.
Amen.
Atusaidie nchi hii tusilie tena.
Amina.
Miongoni mwa mambo ambayo nimekuwa nikiyaona katika maombi yangu ambayo nimekuwa nayo ya msimu wa mwezi wa 12, ni hatari ambazo zinakabili taifa letu na mataifa mengi kwa msimu kuanzia mwezi wa kwanza.
Amen. Yes.
Nimeona mvua zitakuwa nyingi.
Yes.
Mafuriko yatakuwa makubwa.
Oh yes.
Kuna wakati kutatokea matetemeko.
Yes.
Na watu watakufa wengi.
Oh yes. Yes. Yes.
Mwaka una mafanikio makubwa.
Yes.
Na vijana wanakwenda kufanikiwa sana, wa kike na wa kiume.
Amen.
Lakini vifo vitakapotokea mwaka huu ni vya kutisha.
Oh yes.
Niliona baada ya mafuriko, vimbunga na hizo mvua ambazo zitaleta maafa makubwa, maporomoko.
Oh yes.
Majeneza yakiwa yako kila mtaa.
Yes. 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 Yes.
Sasa wakati mimi nikiwa naona kwamba ni mitaa ile ilikuwa imepangwa majeneza kwa sababu ya vifo, nikaja kushtuka wakati wa maono yale kama majeneza yanataka kuanza kuingizwa na kanisani.
Yes.
Tukawa tunapambana na nimeona baadhi ya wasaidizi wangu sura zao.
Yes.
Wakati tunaomba yale majeneza yakawa wale walikuwa wanalazimisha kuyaleta, manake maafa hayo yanaweza yakapita mpaka kwa watu waliomo kanisani.